Kama nilivyokuambia tupo maeneo ya location hapa, tunapiga piga story na wasanii ambao tumekutana nao hapa. Mambo vipi kaka?
Fresh blaza.
Mishi nasemaje?
Kama kawa.
Kwa majina nani tena pale?
Araton on this one.
Wazee, unajua wazee wa nani hawa? Wazee wa asili. Yaani ngoma zao zinakwenda kiasili asili. Akianza kwambia kidogo hapo kaka, kidogo tu kakangu. Kidogo tu hapo.
Ah, blaza, umbo ya tata yako na ye yako na bana.
Asante asante, unasikia huko. Nangele cha wewe kaushia, mimi sijui kuimba. Naam, leo kwa location ngoma yako ni.
Amna ni ya mdogo wangu Frank Show.
Kwa hiyo unakuja kumpatia idea au?
Amna kuja tu kumpatia company tu. Yeah.
Yaani unakuja kumpatia support kama vile Van Boy anavyokwenda kumpatia Mondi vile.
Yes.
Wewe kama wewe ngoma hiyo unaikubali kiasi gani?
Ah, mi bado nilikuwa sijasikia nyimbo yake, maana alinitest ile jana usiku. Nikamwambia usiwaze tutaonana tu. Asubuhi akanimpigia simu, akaja na boda pale, akaja akanichukua, tukawa tumekuja hadi kwa Spy. Na ndio maana tuko mazingira haya hapa location.
Tulizoea sana akiwa na shuti na SP Brands, akikosa hapo kidogo anakwenda kwa Tolo Pro, lakini leo mdogo wako amekuja moja kwa Spy. Ni ushauri gani ambao uliweza kumshauria mpaka afike huko?
Ah, yote ni sawa kwa sababu hawa ni madirector ambao wapo nyumbani na hatuwezi tukabagua director, hapana. Kwa hiyo labda wale wengine wana mambo mengine ikaamua tu aje afanye na Spy. Lakini Spy ni mtu ambaye anafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye ni legend katika director wetu hapa Nyarugusu, yes.
Yeah, lakini hamjafanya naye kazi nyie kama nyie.
Ah, sisi after tuje kufanya naye kazi.
Kwa nini sasa wakati unasema director bora?
Hamna, tutafanya tu, kazi zipo nyingi na tusha kumtesti, vitu vipya vinakuja na atafanya.
Hakuna kitu kwa nyuma pazia
Hapana.
Bwana. Haya bwana. Juzi kati tumeona mko location fulani mnaachia ngoma. Je, tutarajie kupata lini ile ngoma?
Suni hapa tunaachia, maana tulikuwa tupo location kuandaa nyimbo ya Lonyeke. Suni tu hapa inaachiwa, yes.
Kwa hiyo mashabiki wakae kwa hamu kubwa sana, ni itakuja kufunika ngoma zote au itakuwa tofauti na zile za kwenu?
Kazi ni kubwa blaza, kazi ni kubwa sana na naamini wataipokea tu vizuri, maana ni nyimbo ambayo inashawishi kila rika, awe mdogo awe mtu mzima, wote tu watakubali kwa sababu hamna matusi wala nini, ni nyimbo ambayo inaelimisha jamii.
Tulikuja kumuona Manyoko, Wiz Manyoko aliachia ngoma zake kama mbili hivi akiwa mwenyewe, tu amemshirikisha Franks ya, lakini hatukujaona wewe kama na ndugu yako, inakuwa inatokana na nini hiyo kitu?
Mimi na nani kwa mfano, labda
Kwa sababu alikuwa Franks mwenyewe tu.
kuna kazi alifanya na Frank Show.
Yaani kuna kazi alifanya na Franks ile ngoma fulani ilitamba sana, wanagoma jambo.
Ah, okay, ile kazi alifanya na mimi nilikuwepo, maana pale ambapo wale majina wale mabosi waliotapa mimi ndo nilitapa pale. Kwa hiyo nilikuwepo nani studio na idea tulichangiza wote na tulifanya kitu kwa ushirikiano na kitu kilikuwa kikubwa, yes.
Kwa nini video haujapenda kuonekana?
Hapana, nilikuwa busy na mambo mengine ndo maana sikutokea, yaani kuhusiana na mambo ya kifamilia vile.
Sisi tulizoeaga wasanii hapa nyumbani, yani mtu mmoja akikosekana video itafanyika mpaka awepo. Sasa inakuwaje wewe ulikubali video itoke tu hivyo?
Hapana, hata tunaona hata mastaa wakubwa mtu akiwa yuko busy mambo yake mengine anafanya video mwanzo mwisho tu na kitu kinaenda vizuri. Kikubwa tu tuna support muziki wa nyumbani bro.
Tayari sana. Bado tunapiga mastori mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Kama mara yako ya kwanza kutazama basi ningekuomba uweze kusubscribe, like, comment. Bana, ilifika stage tupo tunachezea mtandaoni tukaja kuona kivideo fulani hivi mnacheza wewe Franks One na Charlie fulani, ana jina imetoka, oh my god, Charlie fulani hivi mlikuwa mnacheza ngoma mapiano. Sijui ile ngoma mmeandaa wote collab au?
Ngoma gani blaza? Jana?
Yeah, kuna kivideo fulani hapa tumeona mtandaoni mnacheza wewe Franks akipo na Rich Kelo, na Rich Kelo mnacheza dance fulani hapo mnakula maono sana. Nikasema da, mwanangu hii ngoma ikitoka hii itakuja kutoboa nyumbani. Utatuambiaje kuhusiana na hiyo ngoma?
Ah, okay. Ah, mimi alikuwa ni mimi Frank Show pamoja na producer Cheche. Ya na tulikuwa na pamoja na msanii wa After Brand Just Kidayo. Yes, tulikuwa na mwingine mdogo wangu anaitwa Secret. Yeah.
Mnakula mauno.
Tulikuwa tunachamsha ubongo, unajua tena blaza, yes. Vibe ile watu kuzunguka pamoja nini ya.
Tutarajie nini kwa sababu ni ngoma kali sana. Tulivyosikia ile tu nikasema hii instrumental hii. Wakishuka nayo wakisina waamini na wanafanya kazi nzuri hapa nyumbani. Mwanangu tunaikubali, saluti.
Kwa kweli kazi ipo na kazi soon tu watu wataipokea. Mimi Frank Show pamoja na Rich Kelo. Yeah, kazi inakuja tu na wasubiri tu, maana ni kazi kubwa sana wataipenda. Yes.
Maana Mimi nakwambiaga mchaka mchaka nakuwa nafuata wasanii, nafuata yale mambo ya ndani, hata mtandaoni nayaleta moja kwa moja uweze kuyafahamu. Wasitufichi, anakwambia wanachia kazi yeye na Fenx. Bana, itakuwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Mimi siwezi kukwambia tarehe maana project ni ya mdogo wangu Frank Show. Kwa hiyo ndo akatushirikisha sisi mi Rich Kelo. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake yeye. Kwa hiyo mimi nawaambia tu washabiki tu wasubiri tu kwa hamu sana, maana kazi inakuwa ni kubwa sana na wataifurahia. Yes.
Basi ngoma ya mwisho wa mwaka mnaandaa mtaachia lini? Kwa sababu tunaelekea ukingoni hivi, maandalizi yanakuwa mapema kwa sababu kutakuwa na ushindani mkubwa sana hapa mwa hii miezi miwili ambayo inabaki.
Da, baza mimi hey, kazi ni nyingi sana. Kazi ni nyingi sana kiasi kwamba mimi sijui naweza nikakwambia nini. Kwa hiyo wenyewe wasubiri tu watazamaji, vitu vizuri vinakuja. Yes.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako pia na mashabiki wa Sadi TV.
Mimi nawapenda sana mashabiki wa Sadi TV pamoja na mashabiki wa After All Brand. Mzidi kutusapoti na mzidi kutusapoti watoto wenu, tufikishe mziki wetu mbali sana. Yes.
Asante kwa muda wako. Bwana, bado tupo location tunapiga story na wasanii wakubwa kama unavyoona bwana. Uko nami J4G kijana Maele Tanzania. Kikubwa na